Kutibu magonjwa ambayo tayari ushakuwa nayo. Kuna magonjwa ukiwa nayo kwenye mwili yana madhara. Ziko dalili ukiziona mwilini ujue we mgonjwa. Kuna watu hawajuagi kama hii nayo dalili, hii nayo ugonjwa. Sasa mimi nikitaja magonjwa nitakutesa. Nataja dalili kadhaa tu kama 18 20 hivi. Ukiona dalili hizi unazo, we unayenisikiliza hapa au unayenisikiliza kwenye spika, ujue we ni mgonjwa. Au utakayeniangalia katika video hii, we ujijue ni mgonjwa. Kwa mfano, ukiwa na shida ya unakaa alafu ima usingizini umeshtuka au umekaa chini tu unauona moyo unafanya ti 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 ti. Hiyo hali kuna watu wanaihisi. Nimeeleweka vizuri? Unahisi kitu kifuani kama kinadunda hivi ti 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 ti, alafu kinasimama. Hilo ni tatizo kubwa sana. Huo ni ugonjwa na una possibility kubwa una shida kwenye moyo. Anza kufanya jitihada mapema, kwa sababu ukiliacha hilo tatizo utalazimika kutumia milioni 12 kwenda juu kujitibu. Lakini ukawa unatembea kimlima kidogo, unahema kwa shida, moyo unakwenda mbio, au umekaa tu moyo sikia kama umechoka ghafla, mara jasho linatoka, huo ni ugonjwa wa pressure. Inawezekana hypertension ama low hypertension. Hilo ni moja ya matatizo makubwa ambayo mwisho wa siku inaweza moyo kusimama ghafla ukafa, au mapigo ya moyo yakazidi, mishipa ya damu kichwani ikapasuka ukafa, au ukapisua mishipa ya damu ukapata stroke, kiharusi kile cha kupoza upande mmoja. Ukiona dalili hizo ujue we mgonjwa. Kuna watu wanapata maumivu hapa kwenye kifua, anapata kichomi kwa mbele na kinajirudia kwa nyuma. Hilo ni tatizo, kitaalamu tunaita angina pain. Ni maumivu mabaya kwa sababu una shida ya misuli kwenye moyo au moyo unatanuka. Ni moja katika magonjwa ya heart diseases, magonjwa ya moyo yana madhara sana. Fanya jitihada kuzuia tatizo hilo mapema, kwa sababu mwisho wa siku litakugharimu uhai, kwa sababu hakuna spare ya moyo. Tumeelewana vizuri? Ulaya kuna watu wanatembea na betri kwenye moyo, yani moyo unafungwa betri. Lakini pia ukiona umekaa unapata maumivu ya kichwa mara kwa mara, hilo pia ni tatizo. Ukiona uwezo wako wa kuona unapungua, unahisi ukungu unavaa kwenye macho au rangi zinabadilika badilika, hilo ni tatizo. Fanya jitihada mapema kuwaona madaktari. Ukipenda njoo nione Dr. Sulle, niko hapa kwa ajili yako. Ukiona umekaa unakula chakula alafu baada ya kula tumbo linajaa, choo upati vizuri, linawaka moto, gesi tumboni, kiungulia, tumbo linaunguruma, tumbo linauma, hasa eneo la juu ya kitovu, nusu ya tumbo kuelekea kwenye mifupa ya kifua, eneo hilo unapata maumivu hayo makali. Choo kigumu, choo kama cha mbuzi, unakaa wiki upati choo. We mgonjwa, ima una constipation au una tatizo la digestion system, hasa unaweza kuwa pia una peptic ulcers, vidonda vya tumbo, ama una duodenum ulcers, una vidonda vya tumbo vya utumbo, au una tatizo la hernia, una shida ya ngiri. Njoo tukushauri, kwa sababu madhara ya ngiri kwa mwanamume ni kupunguza nguvu za kwenda marikiti. Ukiona ngiri imekushika we, marikiti ni bye bye, itakuwa sokoni unaenda mara moja kwa wiki, watoto watakula nini? Ukiona unapata maumivu ya mgongo, ukiinama wakati wa swala mgongo unauma, ukikaa chini muda mrefu mgongo unauma, ukilala ukiamka mgongo unauma, kiuno kinauma, magoti yanauma, wewe una shida katika mfumo wako wa mifupa na una possibility kubwa ya kuwa una maradhi yanayotokana na tatizo ya mifupa, ima una osteoporosis au una tatizo ya rheumatism. Haya ni magonjwa ya mifupa ambayo ni hatari, mwisho wa siku unapata ukiwete usioutarajia. Fanya jitihada mapema kutibu tatizo, njoo tukusaidie. Sulle na timu yangu tupo kwa ajili yako. Ukiwa na magonjwa hayo, hata kama ni mzee, usiwe tu na miaka 100, miaka 70, 60, 80, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu mwili wako utarudi sawa. Hata kama magoti yameishiwa urojo, urojo utaisha. Kuna watu wengine akitembea anasikia miguu inalia ka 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 Miguu ya simba, we una shida, njoo tukusaidie hapa. Ukijiona unafikia mahali mwanamume unakwenda chooni mkojo unauma, ukichelewa tu umetoka, we ni mgonjwa. Ukijiona huwezi kuzuia mkojo nusu saa, dakika 45, we ni mgonjwa. Sio salama sana kuweka mkojo muda mrefu kwa sababu unaziathiri figo, lakini maisha yanataka kuna wakati mkojo uweze kuuzuia. Ukiona uwezi kuzuia mkojo, umeshahisi sasa na kwenda chooni, choo ndo kile pale, kabla hujafika chooni unauminya, unachomoa tu hapo hapo, unasikia mikojo imetemka kwenye nguo. Hilo ni tatizo. Una dalili moja kati ya matatizo mawili. Ima una tatizo la UTI, urinary tract infection, una shida katika njia ya mkojo, muscles zina shida ambayo zinasababisha kushindwa kuzuia mkojo, kibofu kinazidiwa, au una tatizo la BPH, una tatizo la prostatitis syndromes, shida ya kutanuka kwa tezi ya kiume, ambayo hii Mungu kaiweka kwa ajili ya fagia njia, kama wale trafiki wanaosafisha barabara kabla hajapita rais au waziri mkuu. BPH au tatizo la tezi dume linatengeneza maji. Tezi dume kazi yake ni kutengeneza maji, kusafisha njia ya mkojo kabla hujamwaga mbegu za kiume wakati wa tendo. Sasa hili liko kama nyama, likishambuliwa na bakteria linatuna, linavimba, linaufanya kile kieneo cha maungano ya kibofu cha mkojo na urethra, njia ya mkojo inainuliwa, inatengeneza njia ndogo. Kwa wakati unajikamua kukojoa, njia inakuwa ndogo. Wakati wa kutoka mkojo, dalili ya kwanza mkojo unatoka umedolola, yani ile trrrr kwa shida. Ukiona unakojoa mkojo hauendi mbali, unatoka kwa shida, au una shida, unapiga mara kwanza unaona umegoma, unapiga mara pili unaona umegoma, mara tatu unatoka chwa mara chwa mara chwa, alafu umekata. Ukienda baada ya dakika 10 unasikia tena mkojo unauma, wewe una shida ya BPH, na hii kansa yake ni mbaya sana. Yani prostatitis syndromes, kansa ya tezi dume ni mbaya kuliko unavyofikiria, na 50% ya wanamume wanaokufa duniani leo wanasababishwa na ugonjwa wa tezi dume BPH. Na kushauri, si tunazo dawa za kutibu tezi dume bila ya kutumia madawa ya ovyo ovyo, madawa yenye madhara. Dawa za asili zinaondoa tatizo na tezi dume inarudi na hutafanya operation biidhnillah, tuseme inshallah. Lakini ukijiona we mwanamke unapata maumivu kipindi cha hedhi, hedhi inakwenda na kurudirudi, mabonge ya damu yanatoka, utafikiri pamechinjwa ng'ombe, hilo ni tatizo. Mwanamama, njoo utibu mfumo wako wa uzazi. Una moja kati ya matatizo matatu. Kwanza, utakuwa na shida ya hormone imbalance ambayo itakreate tatizo la fibroids, ambayo ni uvimbe katika mfumo wa uzazi, mfuko wa uzazi wa mwanamume, wa mwanamke, au unaweza kupata shida ya ovarian cyst ambayo ni shida za vivimbe vidogo katika ovary, mirija ya mifuko ya mayai, au shida ya mafuta katika mirija ya uzazi. Yote yana madhara haya, ni vizuri upate huduma. Kuanzia kesho tutakuwa hapa kwa siku 3 ama 4, yani Jumamosi, Jumapili na Jumatatu ndo uhakika. Baada ya hapo tutakuwa na ratiba nyingine. Itumie fursa hii kuja kupata huduma hiyo, tuseme inshallah. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, nimeona nilete na zawadi. Pale Mwanza tulikuwa tumefanya uzinduzi mkubwa wa zawadi. Pale Mwanza tumezindua product zetu tatu mpya, nne. Product 4 nimezizindua Mwanza ndani ya mwezi mmoja, ambazo huwezi kuzipata popote isipokuwa Sulle Natural Medicine Company Tanzania Limited peke yake. Kwa taarifa yako, mimi ni mwanachama wa chama cha Baraza la Utafiti la Magonjwa na Mititiba Bara la Afrika. Mimi Sulle Doctor ni mwanachama, na kila mwaka mitatu tunakutana mara hiyo moja Cairo, Misri, makao makuu yake yako pale, lakini wanachama tunakutana nchi wanachama maeneo mbalimbali. Katika kipindi hiki cha miaka 10 kuna product kama 3 za mimea zimezinduliwa, zina maajabu makubwa katika tiba, na mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kuleta Tanzania na hakuna mtu mwingine ameleta. Na hizo product nakwambia za kwanza za kwanza kweli huwezi kupata popote. Yaani hakuna duka lolote la dawa la kisuna utaenda kupata hizo product. Tanzania haipo. Utapata kwangu tu, kwa sababu mimi ni mwanachama na naweza kutoka moja kwa moja kutokea katika chama chetu na kuleta Tanzania.
Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje kutokea Tanzania kwenda chombo hicho. Kwa hiyo mimi naiwakilisha Tanzania kwenye hicho chombo. Kuna nini tumewaletea? Kuna vitu vinne, lakini leo nitavizungumza viwili, tuseme inshallah kwa ufupi sana, tuseme inshallah. Kule nchini Mozambiki, Msumbiji, katika wilaya ya Zambezian, katika jimbo la Kaskazini, kuna msitu unaitwa msitu wa mvua. Msitu huu unapatikana katika mlima Liko, unafanana na mlima Meru, umetengenezwa kama glasi ulivyo. Hata hapo sasa hivi kama una simu ya internet, andika Mount Liko, Mount Liko, yani Mount ile ya Kiingereza Mount ndo Mount kwa maana ya mlima, Liko andika Loco. Andika hayo maneno sasa hivi, utakuja huo mlima umekaa kama kigoda. Katikati ya huo mlima kuna msitu, pembezoni mwa huo mlima kuna msitu. Huu msitu unaitwa msitu wa mvua. Kwa nini unaitwa msitu wa mvua? Katika misitu mitano duniani kama sio saba iliyogunduliwa, ambayo mwaka mzima inanyeshewa mvua non stop, yani haina kiangazi, haina masika, haina kifuku, haina vuli, mwaka mzima mvua mfululizo. Moja ya huo msitu uko Mozambiki, mwingine uko Kongo. Central Africa pia kuna msitu mmoja, iko saba. Amazon kule Marekani uko mmoja na Canada uko mmoja. Misitu jumla iko saba. Tanzania peke, Afrika peke yetu tumepata fursa kuwa na misitu mitatu. Mabara yaliyobakia wamegawana misitu minne. Sasa ule msitu unaitwa Mount Liko, amini mlima wa mvua. Kwenye ule msitu unaoitwa msitu wa mvua kuna miti na maajabu makubwa katika matibabu. Ajabu yake ya kwanza, ile miti pale ilipo hakuna mnyama mkali wala mbaya anayekaa, hata nyoka hawakai. Sifa yake ile miti, kwanza viumbe vibaya, harufu ya ile miti ikitokea inanyeshewa mvua au inapigwa na upepo, kuna aina ya miruzi ya sauti inayotoka, wanyama hukimbia katika ule msitu na kubakiza safi, yani hapakai wanyama. Sasa watafiti miaka 10 iliyopita walikwenda wakachukua mimea wakaileta katika baraza la tiba, ikafanyiwa mchakato wa utafiti katika maabara, ikagundulika ina maajabu katika matibabu. La kwanza, inatibu mwili wa mtu moja kwa moja kama ulivyo mti, kama ulivyo mwili wa mwanadamu. Na moja ya maajabu yake, inatibu maradhi ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Mnajua Al-Azhar Sharifu iko pale nchini Misri, na hao wenzetu wanafanya tafiti katika tiba za matibabu ya kisuna. Kuna mijaradi mikubwa ya vitabu vya kisuna ya kina Ibn Sina na wengine iko pale nafundisha na mashehe mbalimbali wa tiba. Sasa walipouchunguza umti wakagundua unatibu maradhi ya kisheitani na ya kisihiri na unatibu maradhi ya kisayansi. Sikiliza maajabu ya maradhi yaliyotajwa ya kisayansi yanayotibu. Kwanza unatibu presha, mbili unatibu sukari, tatu unatibu mifupa, nne unatibu hemoroidi, tezi ile kinyama cha kutoka kile inaita hemorrhoid, inaitwa nini Kiswahili? Bawasiri. Tumeelewana sawa sawa? Lakini hiyo hiyo inatibu uzazi kwa kina mama, inainua kizazi, inaondoa maumivu ya hedhi, inatibu magonjwa takribani 98 makubwa makubwa na madogo madogo karibu 150 na kidogo. Lakini katika dawa zinasadikiwa zina uwezo mkubwa na nguvu kubwa ni ile jani moja la ule mti, jani peke yake ukilitafuna lenyewe bichi ni zaidi ya kumeza chloroquine 8. Jani moja. Wanashauri hata yale majani yake yamefanywa process, yameanikwa, yakasagwa, yakafanywa process. Mzizi wake umeanikwa, umesagwa, ukafanywa process. Gome lake limeanikwa, likasagwa, likafanywa process. Alafu ukachukuliwa unga kidogo, ukachanganywa na dawa zingine, alafu ndo ukatengenezwa pills ama capsules, ukatengenezwa kidonge au ukatengenezwa kidonge cha capsules kama vile hivi vidonge ampicillin, amoxicillin. Kwa unapata unga kidogo sana, lakini kidonge kimoja ukikitumia hutakiwi kutumia kingine mpaka zipite siku 5 au 7, kwa sababu kidonge kimoja kina nguvu kuliko unavyofikiria. Na ukimeza kidonge kimoja ni sawa na kumeza treatment ya siku 7 ya dozi ya Power Safe Yaani mtu anayemeza kile kidonge kimoja ni sawa na mtu aliyechoma power safe 7. Siku ya kwanza power safe moja, siku ya pili power safe nyingine, mpaka siku 7. Kwa hiyo kameza kidonge hicho kimoja. Na hiki kimekuwa processed katika viwanda na tumekileta Tanzania kwa mara ya kwanza. Dr. Sulle, katika hospitali zangu zote sikupi dawa mpaka kidonge hiki nikupe angalau viwili vitatu, kwa sababu ukimeza mimi nishamaliza nusu ya maradhi yako, dawa zilizobaki namalizia tu yalobaki ili mwili uishe tatizo. Kwa hiyo dawa hii ipo, inaitwa Feti Supereto. Hicho ni Kireno. Inaitwa nini? Feti Supereto. Inaitwa nini? Feti Supereto. Kireno hicho. Ni dawa ya aina yake sana, ni pills, vidonge. Na nadhani unaiona hata pakeji yake sio ya Kitanzania Tanzania, ni pakeji ya kinje nje. Hivi ni vidonge. Mnavisikia? Hivi ni vidonge. Kwenye hii package kuna vidonge vitano tu, lakini hivi vinakutosha kutibu tatizo lote kwa idhini ya Mungu. Wale wazee wenzangu mambo hayaendi sawa, meza vidonge hivi mara moja kila siku kwa muda kila baada ya siku 5. Baada ya siku 24 tu, siku 25 utakuwa umemaliza vidonge vyako vitano, na baada ya hapo utaona mabadiliko makubwa katika mwili. Vidonge hivi vitano vinauzwa 50,000. Maana kila kidonge kimoja ni shilingi 5,000 hiki. Lakini leo tuko hapa msikitini kwa heshima ya Sheikh na uongozi, na mimi natoa sadaka yangu. Gharama ya kidonge kimoja utachukua kwa shilingi 2,000. Vidonge vitano itakuwa 10,000. Badala ya kulipa 50,000 utalipia idawa 10,000. Una mgonjwa yuko nyumbani hajulikani anaumwa nini, njoo mchukulie hivi vidonge ameze kimoja kila baada ya siku 7 au siku 5. Vizuri uniulize, na kuna namba zangu za simu. Unapochukua hivi vidonge, chukua namba za simu, eleza hali ya mgonjwa, ni kushauri zaidi. Pia kwenye matumizi tumeelekeza kwamba kwa maelezo zaidi wasiliana na daktari, kwa sababu unaweza kuwa na mgonjwa mtoto, anaweza kuwa mtu mzima na kilo chache. Kabla ya kumpa huyo mtu, kwanza nipigie simu niambie na mgonjwa ana kadha kadha kadha, dokta atumieje, nitakushauri. Lakini dawa hii italeta maajabu. Sheka, hii zawadi yako nakupa. Ni vidonge vina maajabu makubwa, vitakuwepo leo, kesho na kesho kutwa Jumapili. Watakaopenda leo, tukimaliza muhadhara shilingi 10,000 utanunua. Ukishindwa kesho njoo nunue, ukishindwa kesho kutwa njoo nunue. Ukipata pisi zako 5 ndani ya nyumba yako, ni tiba ya nyumba nzima kwa idhini ya Mungu. Kwa 50,000 utajikuta nyumba nzima unaitibu. Kwa maradhi ya ovyo ovyo utayapangua kwa idhini ya Allah, tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, kuna dawa nyingine ama product nyingine inaitwa Multi Cure Syrup. Hii inatokea Kongo. Hii ndio ilinifanya mimi nikasimamia mshindi wa 5 wa mashindano ya Qur'ani wa mwaka 2017 yaliyofanyika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na taasisi ya Al-Hikma Foundation inayosimamiwa na Sheikh Nuruddin Kishki. Mshindi wa 5 wa juzuu 30 alikuwa binti wa miaka 12, alipewa zawadi ya milioni 3 na kampuni iliyotoa zawadi ni ya kwangu mimi. Mheshimiwa Rais aliyefariki mwenye Bwana Magufuli, Mwenyezi Mungu ampe amlaze mahala panapostahiki. Bwana Magufuli aliongeza milioni, akapata yule binti milioni ngapi? 4. Ile milioni 3 ilitolewa na kampuni yangu, na Kishki alitangaza zawadi inatoka Sulle Natural Medicine Clinic. Ilikuwa Sulle Natural Medicine Company, akaita clinic kazoea kwa jina la hospitali. Ukiuangalia ule mkanda wa mashindano yale upo, na mwaka huu nimeomba na mimi nipewe fursa ya kutoa zawadi kwenye mashindano hayo, na inshallah niombeni Mungu tarehe 24 nitoe zawadi katika mashindano hayo. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Lakini product hizi ndio zinanifanya niyafanye hayo. Nachokuombeni ndugu zangu Waislamu kwa dhati ya moyo kabisa, hizo ni product zina faida kubwa. Multi-Cure Syrup ni dawa ya aina yake, inatokea Kongo. Ni dawa ina maajabu makubwa sana, inatibu maradhi 47, inazidiwa na Feti Supereto, lakini na maajabu makubwa. Na ukipata zote kwa pamoja umepata kitu kikubwa katika maisha yako. Inshallah tutazidi kuelekezana. Kikubwa na waomba Waislamu, darsa ya kina mama kesho asubuhi. Kesho tutakuwa na darsa ya uzazi wa mpango, faida na madhara yake kwa kina mama. Lakini pia tutafundisha mafundisho ya changamoto, maboresho ya ndoa na changamoto Na utatuzi wa changamoto za ndoa. Kesho pia tutakuwa na mada mbili. Kwanza tutazungumzia maboresho ya ndoa na utatuzi wa changamoto za ndoa. Wanawake wengi hawajui namna ya kuzitatua changamoto, na wanamume wengi tuna shida, hatujui nini wanawake wanataka. Mwanamke anataka mambo mawili tu, kupendwa na kumjali, lakini wanamume wengi hilo hawajui. Wanamume wanahitaji mambo mawili tu, kuaminiwa na kumpenda. Mwanamume anahitaji kuaminiwa na kupendwa, mwanamke anahitaji kupendwa na kumjali. Tofauti yetu iko hapa. Ndio maana magomvi hayaishi ndani, kwa sababu jamii haijui nini ni nini na nini ni nini. Darasa ya kesho tunakuja kumpa mkeo kitu na box. Usishangae baada ya kesho mkeo akawa anakuchukua asubuhi, anakuweka miguu kwenye miguu yake, alafu anakukuna kuna na kiwembe anasafisha. Usishangae. Usishangae baada ya kesho ukaona mkeo ukirudi nyumbani anakuletea maji kapiga magoti, alafu anakuomba samahani kabla hujayanywa. Usishangae. Yani darasa ya kesho ya aina yake. Sio anakuletea maji na chakula, anakuonyesha kwa mguu, chakula hicho, maji hayo, kunywa tu. Yaani kuanzia kesho utaombwa samahani kila kona, mpaka utakuwa unajiuliza samahani yangu. Maana kuna mengine itakuwa unaombwa samahani mpaka unajiuliza, kwani mke wangu hapa umeomba samahani ya nini? Namwambia mume wangu hapo nimekuomba samahani kwa sababu nimekukisi, sijui umefurahi au umechukia. Yaani kisi pia itaanza na samahani, samahani mume wangu mwa. Kesho hiyo tuseme inshallah. Kwa hiyo waruhusuni wake zetu waje kwa wingi wapate darsa. Lakini uzazi wa mpango tutakwenda ndani zaidi, kwa sababu nimekuja na mke wangu naye ni daktari. Kuna maneno atazungumza na kina mama ambayo wao kama wanawake, mimi nitakuwa na pazia kuzungumza, lakini yeye atakwenda wazi zaidi, kwa sababu kuna kitu pia zawadi tumeileta kwa ajili ya kina mama, inaitwa V24. Inaitwa nini? V24. Ah, kina baba kama ninakuoneni. Inaitwa nini? V24. Yani 24 hours vagina dry. Hatari hiyo. Hiyo mwanamke kwanza inaenda kumpa vitu hana katika maisha yake, anarudi msichana. Yalla, yani binti unamuona mkeo, watoto watatu ashazaa, lakini unamuona kama vile ndio umemuoa msichana msichana. We mwenye unakuwa na subutu uangalie mechi baada ya hilo, mechi za mpira uendi. Utakuwa mimi naangalia mechi nyumbani, afu chumbani ndo mechi zako. Famasiala na V24 wewe. Waulize watu wa Mwanza wanajua V24 maneno mengine. Alafu kwa kina mama inatibu UTI, inatibu RTI, inatibu fungus, inainua kizazi, inapevusha mayai, inaondoa maumivu wakati wa hedhi, inamsaidia mwanamke kupata hamu ya tendo la ndoa, lakini pia inambana ule sehemu yake ya safari ya kuelekea Dutumi Morogoro, inaibana ile sehemu. Kwa itakuwa unaona kabisa raha yake. Ah, ushanielewa bwana, mimi maswali ya nini? Tushanielewa, unaanza kuniangalia tu kuniuliza maswali, hujanielewa wapi? Kwa hiyo inshallah, panapo majaliwa, waiteni wake zenu waje kwenye darsa hii, na nimemwambia mke wangu atoe zawadi hii kwa kina mama tu wa hapa. Lakini pia watoto wadogo wanaosumbuka ma UTI mashuleni, watoto wadogo wa kike wengi wanaumwa na ma UTI mashuleni, RTI reproductive tract infection, UTI urinary tract infection, wanaumwa sana katika mahospitali humo, amini katika majumba humo. Badala ya kummezesha vidonge vitakavyoenda kuua via vya uzazi wake na kuleta vidonge vinavyoathiri mfumo wa uzazi, mwisho wa siku anabalea, anaingia kuvunja ungo, anaanza kuumwa magonjwa ya kama mtu mzima. Dawa hii itakwenda kuondoa uchafu, itaenda kutibu tatizo lake, itaenda kuua bakteria, fungus na virus na kumbakisha akiwa salama, na haitamletea madhara yoyote katika mfumo wa uzazi. Badala yake itaurutubisha mji wake wa uzazi kadiri anavyokomaa, awe mwanamke bora na tuje tulee wajukuu wenye thamani na akili timamu. Tuseme inshallah.
Kwa ni dawa ina maajabu. Wale watu wazima wazee ambao wanashindwa kujisafisha vizuri, wanapata magonjwa ya mfumo wa uzazi, yani UTI na RTI, reproductive tract infection na urinary tract infection. Kina mama wazee wale wanapata magonjwa ya UTI mara kwa mara. Hii ndio komesha yake. Akiitumia imama miaka miwili mitatu, UTI inapita kwenye bomba, kwa sababu inakwenda kusafisha eneo lenyewe kabisa la mfumo wa uzazi. Kwa ni dawa itatibu vitu vingi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tuseme inshallah. Inaitwa V24. Inaitwa nini? V24. Tutaongea na kina mama nyinyi, kina baba, mtaletewa taarifa tu, mume wangu kuna V24, naomba kidogo kidogo chochote nikaichukue. Usimnyime, mpe. Alafu ndo utaiona ndoa tamu au namna gani. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa utafikiri wako jehanamu. Kuna watu wanaota ndevu kwa ajili ya ndoa, ujue mvi kwa ajili ya ndoa. Kuna watu wanaota mvi kwa ajili ya ndoa. Maana mwanamke kawakaa gume gume lilomshinda Mtume. Tihani wallahi. Mwenyezi Mungu atustiri na mitihani ya ndoa, aturekebishie ndoa zetu, awajalie wake zetu kuwa wake imara na bora, awajalie kuwa wamama bora wa watoto wetu, awajalie kuwa wasaidizi bora wa familia zetu, awajalie kuwa marafiki bora wa maisha yetu, awajalie wake zetu kuwa vipenzi bora wa maisha yetu, awajalie kuwa starehesho bora la miili yetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.